Naam, habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana na asante kwa kuendelea kutazama Dodoma TV. Unatazama The Morning Power Show ambayo tumeanza tangu saa 1 kamili asubuhi na umeanza kwa kutazama taarifa ya habari. Karibu tena, tumerejea hapa kuendelea kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanakugusa wewe. Pia unayo nafasi ya kushirikiana na sisi kwa maoni yako kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi, lakini kwenye mitandao yetu pia ya kijamii unayo nafasi ya kuendelea kuzungumza nasi moja kwa moja. Karibu sana. Leo ni siku ya 3 ya mwezi wa 8 mwaka ni 2022. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu hapa ni Lucas Godwin Kitambi. Tuko hapa kwa pamoja mpaka saa 3 kamili asubuhi.
Kabisa.
Sawa.
Vipi?
Poa.
Uko fresh? Kabisa.
Kwa nini? Niko salama.
Nimeuliza tu.
Niko salama.
Kabisa.
Oh, ukiniona unanionaje?
Kama uko vizuri.
Inawezekana.
Yeah, nakuelewa.
Unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Basi sawa, tuelekee sisi kwenye mitandao ya kijamii tukafahamu zaidi nini kimetokea, nani kaandika nini, nani kasema nini. Rafiki yetu Benedict Ngirangira ndo ambaye wanatujuza haya.
Hello, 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 hello. Good morning Dodoma, good morning Tanzania. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, bila shaka ulimswano mswano mswano lile. Mambo yanakwenda sawa kabisa. The Morning Power Show ndio ambao unaitazama, na asante asante Alessandegwe kwa kuweza kuichagua Dodoma TV Star Times channel namba 113. Mimi kazi yangu hapa ni kukuletea na kuijaza na kuizungusha na kukumwagia poa Dodoma TV, lakini pia na yale ambayo yameandikwa katika upande wa mitandao ya kijamii. Kuna nani huko na kina nani pia amesema nini kwa lengo gani zaidi. Nipo hapa kwa ajili ya kupatia makubwa kabisa katika upande ambao ama mimi nimeuchagua kuwepo hapa kwenye Morning Power, na naanza na hii hapa taarifa ya kwanza kupitia ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali kwamba naye amesema nini huko ambako na hicho alichokiandika. Taarifa kutoka mkurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, ziara ya Rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema Tanzania. Na taarifa hiyo imeambatana pia na maandiko ambayo yanasema taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Zambia afanya ziara ya kiserikali nchini. Kwa hiyo ameweza kuja pia, najua hii ni ziara ya kikazi ambayo inawezekana matunda makubwa zaidi kwa nchi yetu, pamoja pia na Zambia kuboresha ushirikiano katika kazi, lakini pia kujua ni nini hasa ambacho kinaweza kikawa bora zaidi na chenye hadhi ya kuweza kuhakikisha kwamba wote tunakuwa pamoja katika kukuza maendeleo ya Afrika, Tanzania na Afrika Mashariki na sehemu zingine kote kote. Sasa hizi ni baadhi ya picha. Kwa mfano picha ya kwanza hapo, mama yetu Mama Samia na mgeni wake wakiwa pamoja kabisa wanapeana jambo, lakini pia na hiyo hapo picha ya pili ambayo unaiona wakiwa hapo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya picha ambazo zimepatikana ama zilipigwa katika ugeni huu ambao tumeupata Tanzania, na ilikuwa ni siku ya jana. Lakini pia msemaji mkuu wa serikali ameposti na kusema tunalenga kuzinufaisha nchi zetu kiuchumi zaidi, kwamba mgeni huyu ama rais wa Zambia anaitwa Hakainde amesema kwamba kazi moja kubwa zaidi ambayo tupo nayo ama pia yupo nayo, lakini pia adhimio ambao wameadhimia wawili hawa ama rais viongozi wetu ni kwamba kuijenga kiuchumi Tanzania, kuijenga kiuchumi pia Zambia. Tafadhali sana ungana nami kuitazama video hii wakati wa mazungumzo yake.
Alongside building trade and investment, enhancing that, we are looking at leveraging our regional bodies, SADC, East African Community, Great Lakes region, again, shared platforms. The two countries would like to maximize the benefits that accrue from these relationships that we have. And there are cases where we are together in these relationships. Ministers of Foreign Affairs are familiar with this. There are sometimes we don't sit on the same regional bodies, such as Tanzania being a member of the East African Community, and we are not. And obviously, we want to, in that case, work with Tanzania to make sure that we can benefit from the East African Community relationships as well, although we are not direct members, and vice versa, whichever the case may be. And also at a multilateral level, African Union, United Nations, we would like to work closely together. Again, we know what we want from there. What we want is to get the best of both worlds, so to say, to benefit Tanzanians, to benefit Zambians. We are elected into office. We are not monarchs. We get elected into office, and we have to deliver for our people. And our people want jobs, our people want businesses, our people want to be in school. Even orphans want to be in school. But if we manage this heritage of a relationship properly, it means we can grow the Tanzanian economy, we can grow the Zambian economy, and deliver for our people in terms of the basic needs, as I have tried to articulate, building on what the President has said already.
Hello, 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 hello. Naendelea tena, lakini pia katika ukurasa wa Maelezo News wameandika tutakuwepo, jeshi la kujenga taifa, maonyesho 88 2022, bango linasomeka hivyo, kauli mbiu ajenda ya 10 na 30, kilimo ni biashara shiriki, kuhesabiwa kwa mipango bora kabisa ya kilimo, mifugo na uvuvi kitaifa. Mbeya viwanja vya John Mwakangale anasema tutakuwepo pia, lakini pia naomba nikwambie kwa Dodoma viwanja vya Zuguni, wakati Simiyu ni viwanja vya Nyakabindi, Morogoro viwanja vya Mwalimu JK Nyerere, na Lindi viwanja vya Ngongo, Arusha viwanja vya Themi, tarehe 1 hadi tarehe 9 Agosti 2022. So Dodoma tuanze kwenda huko, tayari mambo yameshakuiva, tukatazame kile ambacho tunastahili kupata zaidi. Hello Dodoma, hello Tanzania. Sijamaliza. Wizara ya Kilimo pia inasema jambo pia na sisi, na hii ni nukuu ambayo imeandika serikali haitafunga mipaka ili kuzuia biashara ya mazao ya chakula kwenda nje ya nchi. Biashara ya mazao ya chakula ndiyo biashara kubwa, kwa sababu kila binadamu pia anahitaji chakula ili aishi. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakiweka pia na hashtag pale ajenda 1030 kilimo ni biashara, hashtag pia 88 Mbeya 2022. Okay, sawa kabisa. Kwa hiyo ni mswanu lile. Haya bwana, nje hiyo naomba nikupeleke moja kwa moja ukatazame video ya kile Bashe aliweza kukizungumza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumekuwa na maneno mitandaoni inahoji, fungeni mipaka, zuieni mazao yasiende nje ya nchi. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikuhakikishie tu mimi kama waziri wa kilimo, kwanza, pamoja na changamoto za mwaka jana, uzalishaji wetu wa mazao ya chakula haujashuka mahitaji ya nchi. Takwimu zetu ziko sahihi. Lakini la pili, bei ya mazao imeongezeka. Ndio kelele inayosema kwamba bei ya mazao imeongezeka. Mwaka jana mahindi yalianguka mpaka shilingi 200. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unakumbuka mkafanya maamuzi, Mheshimiwa Rais akatoa bilioni 119 kwa ajili ya kwenda kununua mahindi kwa shilingi 500. Pointi ya mkulima wa mahindi wa Tanzania, ili asipate hasara shambani, akiuza mahindi yake chini ya shilingi 500 anapata hasara. Chini ya 500 anapata hasara, kwa sababu gharama za uzalishaji kwenye ekari moja sio chini ya shilingi 700,000. Na akizalisha vizuri akapata tani 2, huyo tunaenda kumpiga na picha Mheshimiwa Makamu wa Rais, anayepata tani 2. Yaani tutachukuana, DC atamtembelea, waziri wa kilimo atamtembelea, Mwenge tutampelekea, huyo amepata tani 2. Akizalisha tani 2 akaiuza mahindi yake, kwa sababu kama ni shilingi 700,000, Maana yake cost of production ni shilingi 350. Mwaka jana yalianguka mpaka shilingi 200. Alafu hakuna mtu anaenda kukava hasara ya mkulima. Hakuna mtu. Bia zikipanda hawasemi, ila mahindi ya mkulima leo ni shilingi 680 hapa Mbeya 680. Mwaka jana yalifika 500 kwa initiative ya serikali. Tumefungua mipaka na hatutafunga mipaka, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini hakuna Mtanzania atakayekufa njaa. NFRA imenunua mahindi, tunayo reserve, na sisi sasa hivi tuko sokoni tunaendelea kununua mahindi kwa fedha mlizotupa. Mahali ambapo tutaona bei ya mahindi imepanda sana, tutapeleka NFRA iende ikauze kwa bei ya nafuu ili Mtanzania aweze kununua. Na tutauza watu waje wanunue debe moja moja, mbili mbili, tatu tatu, sio magunia 500. Tutafungua maduka ya NFRA kwenye maeneo ambayo bei ya mahindi itapanda. Kwa nini hatutaki kufunga mipaka? Hatufungi mipaka kwa sababu tutaua biashara ya kilimo, na siku ya mwisho mkulima ndiye atakayepata hasara. Na kwa muda mrefu imekuwa hivyo. Na nataka niwahakikishie wakulima wa nchi hii, serikali inatoa ruzuku, serikali inawekeza kwenye umwagiliaji, serikali inajenga miundombinu ya uhifadhi wa mazao, serikali inawekeza kwenye ugani. Twendeni tukazalishe. Na biashara kubwa itakuwa ni mazao ya chakula. Hii ndiyo biashara kubwa duniani, kwa sababu idadi ya watu inaendelea kuongezeka kila siku na kila binadamu anahitaji chakula. Tanzania tulikuwa hatuwezi kuuza mazao mchele wetu nje. Leo tunauza mpaka EU, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na mmoja wa wauzaji yuko hapa Mbeya, anaitwa Rafa Group, ana export mchele wa Tanzania kuupeleka Brussels, Marekani, Ulaya. Leo tunauza mazao yetu ya nje kwa sababu serikali imewekeza kwenye maabara, tunazo certification, tumepata approval za kimataifa. Leo certification za Tanzania zinatambulika nje. Hii ni kazi imefanywa na serikali. Na sisi tunajenga mazingira mazuri ya biashara, wakulima waende shambani wakawekeze. Kubwa tunaloliomba, dhamira hii mlioionyesha Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwekezaji huu tunaoendelea kuufanya, tunaomba bajeti za mazao ya sekta za uzalishaji ziendelee kuwekezwa kwa wingi kama ambavyo tunawekeza angalau kwa miaka 5 mpaka kufika mwaka 2030, matokeo yake yataonekana katika uchumi na Watanzania wengi wataondoka katika umaskini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nitumie nafasi hii kuendelea kukushukuru wewe na Mheshimiwa Rais na viongozi wote kwa dhamira mlioionyesha kwa ajili ya uwekezaji, na nataka niwahakikishie Watanzania, hifadhi ya taifa ina chakula. Tutapeleka mahindi, tutapeleka mtama pale ambapo tutaona bei imepanda sana, tutapeleka, lakini hatutafunga mipaka kwa sababu siku ya mwisho ni kumtia umaskini mkulima. Jukumu letu kama serikali ni kusaidia kupunguza mfumuko wa bei na wala sio kumtia umaskini mkulima wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii na kutupa maelekezo ili sisi twende field kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Nakushukuru.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.
Mambo hayo namaliza. Nikutakia kila laheri pia katika upande wa asubuhi yako, mchana wako, pia jioni yako, mpaka usiku utakaporejea pia katika nyumba yako, ama kama upo ofisini pia ushafika na unatazama Dodoma TV. Asante, ubarikiwe zaidi kwa wewe kwa kile ambacho umechagua kukifanya na kukitazama sisi moja kwa moja. Tu follow tafadhali, chukua simu yako hiyo ya mkononi, alafu sasa nenda kupitia ukurasa wetu wa Instagram au ukurasa wako wa Instagram, sehemu ile ambayo unatafutaga mambo yako unayopenda, kama ni mwanamke urembo sijui na nini, mwanaume unajua wewe unafanyaga nini, basi bonyeza pale, alafu andika Dodoma, unaweka dash ya chini yani underscore, alafu unamalizia na TV. Hello, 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 hello. Chinamonga pia kesho ni siku nitakuwepo hapa hapa. Maria Matundu unogile umependeza, lakini pia Lucas Godin pia na wewe nikusifia ama nikuache? Acha nikuache, tutashasifia asubuhi huko na mama.
Kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufahamu kama ambavyo amesema mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu pia ya kijamii. Instagram ni Dodoma_TV, lakini Twitter pia tupo, tunafahamika kama Dodoma_TV, Facebook tunafahamika kama Dodoma TV na YouTube tunafahamika kama Dodoma TV. Pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na tunakuwekea huko, lakini huko pia kuna uwanja mpana wa wewe kutoa mawazo yako na maoni yako juu ya jambo ambalo tutakuwa tumeliweka hapo kwa siku husika. Sasa tukihama huko kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa pia na malalamiko kwa baadhi ya wapata huduma ambayo wanatendewa na watoa huduma, na hapa kwenye upande wa sekta ya afya, kwa maana kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, kwenye hospitali pia kubwa na sehemu yote ile ambayo unaenda kupata huduma ya afya, kumekuwa na baadhi ya watu ambao wanadai kwamba wakati mwingine wanafanyiwa mambo ambayo sio mazuri, wanatendewa vitendo vya ukatili, wananyanyapaliwa, wanajibiwa vibaya na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm. Ukatili, yeah.
Lakini sasa hivi kumeendelea, naweza kusema, kwa sababu ukienda kwenye hospitali nyingi unakuta kuna yale masanduku ya maoni ambayo yako siku nyingi, na sidhani kama watu waga wanaenda kuandika pale kusema maoni. Na wakati mwingine hata wanaoandika waga wanaandika tu maoni ya vitu vibaya ambavyo wamekutana navyo, sio vya kupongeza.
Sio vya kupongeza wakati mwingine.
Naam.
Ah.
Lakini sasa hivi wameenda mbali zaidi. Ukiingia hospitali, kwa mfano ukiingia pale General hospitali ya rufaa, katika kila kitengo kuna orodha ya namba za simu ambazo zimebandikwa, kuanzia ya mganga mkuu, muuguzi mfawidhi, sijui nani anayefuata, katibu wa afya, sijui, yani namba ziko nyingi sana pale na zimeandikwa kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sijui sasa kama wananchi ama wateja ambao ni wagonjwa wanafahamu zile namba pale zimeandikwa kwa ajili ya nini.
Wachache kati ya wengi wanaweza kuwa wanafahamu. Na kama unajua yamekuwepo masanduku kama ambavyo umesema ya kuweka maoni ya muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Na wakati mwingine mimi ninapokuwa naweka maoni sijui mrejesho wake utakuwaje, sijui unanielewa Mariam. Sidhani kama
Kwa
sidhani kama huwa wanatoa mrejesho wewe ukishaweka maoni yako.
sababu pia wakati mwingine wewe si umeenda tu leo afu umeweka pale maoni yako umeondoka na haujui kinachoendelea,
Yeah. Na wakati mwingine sawa unaweza ukarudi, lakini kila ambacho ulikiona unakikuta kinaendelea, bado kinafanyika.
unakikuta tena unakata tamaa.
So kama hizo namba utakuwa umeziweka kwa watu ambao watakuwa wameshafanya kutoa maoni yao kwenye sanduku then hawajapata feedback, wanaweza wakajua kabisa kwamba hii inaweza kuwa ni fursa ya sisi kuzungumza nao ana kwa ana au kupitia simu ili waweze tuseme vile ambavyo sisi tunatendewa au tunafanyiwa. Sijui unaelewa? Ya, lakini sasa kuna wengine inaweza pia wanazitumia kwa namna nyingine. Ya, kwa maana ya kwamba tu ile labda nimekuja hapa naomba msaada huduma, naona kama sielewielewi, umeona? Lakini kuna watu ambao wanazungumza jinsi ambavyo wametendewa, lakini kuna wengine wanaweza kaa wamechukua hizo namba kama fursa, hata baadaye amepatiwa huduma akaenda akashukuru tu, nashukuru sana nimefika pale nimefanyiwa huduma nzuri sana. Ya, nadhani ndio nia pia ya kuwekwa hizo namba, sio kwa ajili ya kuzungumza mabaya tu kama ilivyo kwenye yale masanduku.
Na
Yale masanduku
zinapokelewa. Zinapokelewa.
simu. Sasa Mariam, unachaje kupokea simu? Kwa sababu hata hujajua unaambiwa nini.
Unajua kuna namba zingine.
Labda sema kama zinaweza zikapokelewa, je, anasikilizwa? Au akianza kuzungumza kwenye kupokelea
Tuanzie tu kwenye kupokelewa. So unafahamu kwenye namba nyingi unapiga mpaka basi, kwa sababu ile namba nadhani ni binafsi au ni za ofisi zile zinazowekwa.
kwenye kupokelewa mimi naweza nikasema kwamba unajua huwezi kujua kwamba nani ananipigia wakati mwingine.
Huwezi kujua. Na kweli kuna wengine wana tabia hizo kwamba kama namba ngeni hapokei, si unajua Lakini
Mm. Au wakati mwingine wale pale waliowekwa pale wenyewe wako kazini. Kwa hiyo kazi zinakuwa nyingi, apokei simu.
wakati mwingine umeona nyingi hawezi kupokea simu, lakini baadaye anaweza akakutafuta kama ni mtu ambaye ana kumbukumbu, anajua nilipigiwa, ngoja nimtafute.
Tutatafuta watu wangapi? Simu zinaingia 100 kwa ndani ya dakika chache.
Sidhani kama ni kweli kwamba wote wale tunaenda pale tuna huo mwamko wa kuchukua simu na kuweza kuwapigia watu.
Eh? Si umekutana na changamoto.
Sio wote, sio kama ilivyo kwenye masanduku tu yale maoni, sio wote Mariam.
Mm.
Unaweza mtu anaweza kusema hataki kupiga simu hata hiyo vocha ya kupiga simu hana.
Mm. Lakini ukweli ni kwamba baadhi ya wahudumu katika sekta hii ya afya, na ni kwa sababu tunazungumza kwenye upande wa afya, baadhi ya wahudumu kwa kweli wamekuwa wanawatendea wateja ndivyo sivyo, yaani tofauti kabisa na maadili.
Mm,
Sasa ukianza kufikiria zaidi, unarudi kuwaza vitu vingi, huenda pengine labda huyu mtu kazi haikuwa chaguo lake la kwanza.
mm,
Unaanza kuwaza huyu mtu huenda amekasirishwa. Yaani unawaza vitu vingi kwa sababu ya mapokeo ambayo unayapata kutoka kwa mtoa huduma katika eneo ambalo wewe umekwenda kupata hiyo huduma.
mm,
Kwa mfano ukija kwenye vitendo labda vya unyanyapaa, ukija kwenye vitendo vya kujibiwa vibaya, ukija kwenye vitendo vya kusubirishwa tu wakati mwingine, yaani unaona kabisa wewe unahitaji kwenda kupata huduma, lakini kuna watu wamekaa pale na kwa mfano ile unaenda unapeleka pale faili lako, unasubiri kuitwa, hauitwi, hauoni mtu mwingine akiitwa, kusema kwamba kuna foleni, na ukichungulia hivi dirishani unakuta labda watu wanapiga tu story, yani vinakatisha tamaa.
mm, mm. Wanachati. Sema mimi kwa kipindi hiki hivi karibuni kidogo hizo nani zinapungua kwa maana ya jinsi ambavyo serikali au hospitali husika wanavyokuwa wameweka zile regulation zao za namna gani ya kufuata, japokuwa ninaamini kabisa sisi wote ni binadamu Mariam, kila mmoja na mapungufu yake.
Mm.
Na kama ambavyo umesema kwamba inawezekana huyu mtu labda ameenda kwenye hiyo kazi ikawa kama ni kazi yake ya chaguo la pili au la tatu, sawa, lakini kuna maeneo ambayo ukitaka kwenda hata kama ni chaguo la pili au la tatu, lazima ujue kabisa hii kazi naenda kuhudumia watu na watu wa design au aina tofauti tofauti ambao yani mimi wananihitaji, yani ule muonekano wangu, huruma, upendo kwao ni faraja, ni uponyaji wa kwanza kabla hata sijaanza kumpa dawa nyingine yeah.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Huduma zingine.
Kwa hilo lazima nadhani watu wanalizingatia sana, hata kama itakuwa ni kweli kabisa ni chaguo lako la pili au la tatu au la nne kwenye hiyo kazi yeah, yani yes, yani kwenye hiyo kazi lazima hiyo kitu lazima iwepo, yani ijitengeneze tu hata kama kwa kulazimisha.
Hata kama ulilazimishwa, yani sio chaguo lako kabisa. Mm. Sisi tumeuliza baadhi ya wananchi ama wagonjwa wanapokwenda hospitali na kukutana na vitendo vya ukatili, wanafahamu namna ya kutoa taarifa ama unafahamu ni wapi wewe unatakiwa kwenda kutoa taarifa za malalamiko yako kutokana na yale ambayo umetendewa? Twende mtaani tukasikie baadhi ya watu wanasemaje.
Hiyo umelilenga mtangazaji, ili jambo kwa kweli, kwanza naomba nilizungumzie kwa uchungu mmoja mkubwa sana. Kweli hili jambo bwana, kwa si katika hizi hospitali zetu tunapata kazi kubwa sana. Endapo ukaenda umepata ajali, umefika kwenye kupata huduma au umefikishwa na mtu, kwa sababu wewe unajikuta umepata ajali nje. Na hii ndugu mtangazaji, limenikuta mimi tena, nilipata ajali kabisa. Niligongwa na mama mmoja maeneo ya stesheni pale, kiasi kwamba hakuna ndugu wa aina yoyote anayenitambua katika lile eneo. Nilipoteza pesa zangu, nilipoteza baadhi ya vitu vyangu, pikipiki yangu ilikuwa haifai, nilichukuliwa na bodaboda wenzangu. Ndio maana naambia bodaboda ni umoja sana. Walinipeleka pale hospitali.
Nilikuwa nimeumia na vuja damu, lakini kufika pale sikupata huduma. Cha kwanza walichoniuliza, ndugu zako wako wapi? Nikamwambia mimi sina ndugu, nimekuja mimi kama mimi. Hilo jambo limenikuta mimi, sio kwamba nazungumzia ambayo halijawahi kunikuta, limenikuta kabisa. Walichoamua kufanya kitu kimoja, wanakwambia una pesa tukufungulie faili pale. Sasa mimi nimeumia, waliti zangu zimepotea, sina shilingi 10 mfukoni, wananiambia tunaomba tufungue faili pale ili upate kutibiwa. Faili shilingi ngapi? Wanakwambia faili shilingi 15,000. Umeona, hilo ni faili. Wanakwambia bado gharama za dawa, bado kila kitu cha msingi. Wangenipatia huduma kwanza, tupatiwe huduma kwanza pale hospitali, alafu mambo mengine. Mimi sinatambulika, mimi sio mnyama, mimi sio mtu, mimi ni Mtanzania halali wa taifa hili la Tanzania. Umeona, hebu kule hospitali waboreshe hizi huduma, wajali kwanza utu kuliko pesa. Pesa hizi zipo na zinatafutwa tu. Umeona, serikali yetu tunaomba waweke vigezo muhimu sana pale hospitalini. Watu wengi tunapoteza maisha, watu wengi tunapoteza viungo vyetu kwa sababu ya kitu pesa tu.
Naitwa Bwana Joseph Max. Kiukweli naweza nikasema kwamba kwa hospitali zetu kwa sasa hivi huduma zimebadilika sana, wameboresha huduma sana kwa kipindi hiki kwa sasa. Hospitali nyingi, kwa mfano, nimeshawahi kupata kuingia pale General pale, nishakuwa na mgonjwa pale, alikuwa anaumwa mama yangu mzazi pale, lakini nisiseme uongo, huduma zimeboreshwa sana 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 sana. Walikuwa wanatoa huduma vizuri, wamemhudumia mgonjwa vizuri, na hata kama una shida nyingine ushauri pia walikuwa wanakushauri. Labda kwa kipindi cha nyuma ndio nilikuwa naona kidogo kulikuwa kuna mabadiliko, kulikuwa kuna malalamiko sana, lakini
Mimi haijawahi kutokea.
Ni kwa nini watoa huduma wanafanya baadhi ya vitu kama hivyo, kutoa huduma ambazo hazizingatii vigezo
Kwa kweli sijui, kwa sababu mimi sijawahi kukutana nacho kwamba niende hospitali afu huduma iwe sio nzuri. Mimi haijawahi kutokea, maana mara nyingi naendaga na nahudumiwa tu vizuri, nakuta tu huduma nzuri napata.
Cha msingi wangenipatia huduma kwanza, tupatiwe huduma kwanza pale hospitali, alafu mambo mengine. Mimi sinatambulika, mimi sio mnyama, mimi sio mtu, mimi ni Mtanzania halali wa taifa hili la Tanzania. Umeona, hebu kule hospitali waboreshe hizi huduma, wajali kwanza utu kuliko pesa. Pesa hizi zipo na zinatafutwa tu. Umeona, serikali yetu tunaomba waweke vigezo muhimu sana pale hospitalini. Watu wengi tunapoteza maisha, watu wengi tunapoteza viungo vyetu kwa sababu ya kitu pesa tu. Ila wangesimamia, umeona, kwa sisi ambao tunapata pale, tunapokelewa pale, hatuna ndugu, hatuna kitu chochote, umeona, hatuna fedha, tungepata huduma ili kunusuru maisha yetu. Sasa bila mimi kuanza kutafuta ndugu, na ya nishukuru Mungu nilikuwa na kaufahamu kidogo, fahamu ilianza kunirudia, ndio kwanza kupigia baadhi ya ndugu. Niliondoka mimi basi na kupata huduma ili nianze kwenda kutafuta kwanza haki yangu kule wapi nilipogongwa, ili ndio nirudi kupata huduma. Hivyo ndugu yangu, naweza kusema kwa kweli huduma hatupati huduma iliyokuwa stahiki. Wengi tunakatwa miguu, wengi tunapoteza viungo vyetu kwa sababu tu kapata ajali bodaboda, kapata ajali pale, kapokelewa, umeona, hana fedha, hana usimamizi, hana ndugu, umeona. Hicho ndio kinachofanya unapoteza uhai na viungo pale.
kwa jamii yetu asilimia kubwa wafahamu jinsi ya kutoa malalamiko yao, ingawa nahisi kama serikali inajua kwamba watu wanafahamu jinsi ya kutoa malalamiko yao, kwa sababu ukienda kwa hospitali nyingi sana sana kubwa utakuta kuna zile boxes zimewekwa kwa ajili ya kutolea maoni, au kama hujapewa huduma inayostahiki kutoa maoni yako, labda hujalizika na hiyo huduma, maboksi yapo mahospitalini, lakini asilimia kubwa watu wengi hawana ile hiyo elimu ya kutoa malalamiko yao.
Na mimi natoa pongezi kwa huduma nzuri wanazozifanya. Maana sijajua kama kuna wengine wanapata huduma sio nzuri, lakini kwa mimi hapa sijawahi kupata huduma sio nzuri. Kwa hiyo nawapa tu pongezi.
Sasa mgonjwa akaja hana uhai, ana uwezo wa kupona, na tuseme mtu wa kumpambania hakapona mgonjwa ni wewe ambaye aliyokimbilia kwenye mamlaka yako. Lakini pale anaweza akaja mgonjwa anakwambia cha kwanza kabla ya kupata huduma ikimbiliwe ikapatika PF3. Sasa paka akimbia akapate PF3 ile hospitali, mgonjwa hawezi kutibiwa paka ile PF3. Au anakwambia huku anatibiwa huku anapata PF3. Sasa paka PF3 ije, ule mgonjwa ameshapoteza uhai.
Umeona? Au ule kiungo chake kile kimeshapoteza ile hali ya joto, kwa sababu viungo vyetu sisi vinaenda kwenye ule uhali ya kupata joto joto. Kwa hiyo sasa kutokana na mishipa ya damu, sasa ile mishipa ya damu ikipoteza ile joto, lazima ule mguu ufanyaje? Unakufa mnaniliu, unakufa, damu isitembee, unakuta mwisho wa siku unataka ule mguu kukatwa au kiungo chochote kukatwa au kupoteza uhai. Kwa hiyo cha msingi mimi naweza kusema, ndugu mwandishi, ndugu mwanahabari, haya mambo hayazingatiwi, wala pale hospitali hawana kitu, tuseme taarifa haziwafikii viongozi wa juu. Haya mambo wanayafinya finya chini chini, umeona? Kwa sababu mtu anajua anapata mshahara wake, umeona? Anapata stahiki zake, anapata marupurupu yake, hana shida kumwaza mtu wa chini maskini huyu ambaye hana chochote, umeona? Lakini aende pale mtu ambaye anafahamika, ambaye anananiliu, nakwambia atasikilizwa kama Mungu, kama yani utafikiri ameona Mwenyezi Mungu katika dunia hii.
Anaweza akapata madhara, aidha anaweza akafa kama hajapata huduma kwa wakati, anaweza akapata madhara kama hayo. Mimi nawashauri tu mgonjwa akija, nawashauri tu wamhudumie vizuri ili asije akapoteza maisha.
Elimu. Elimu ndio jambo la msingi, bado tunahitaji elimu kubwa sana kwa ajili ya kuelimisha watu, ili pale ambapo kama huduma hujaridhika nayo mtu atoe malalamiko yake, kwa sababu naamini kutokea kwenye malalamiko au aidha pongezi ndio inaboresha huduma zetu pia.
Na mtazamaji, umetoka kuwasikiliza baadhi ya wakazi wa hapa Dodoma wakizungumza, na kila mmoja kwa namna yake na namna ambavyo amepitia pale anapokwenda kupata huduma hizi za afya. Lakini yote kwa yote, yale masanduku ya maoni hayajawekwa kama mapambo pale. Tuendelee kutoa maoni yetu, tuendelee kutoa taarifa ambazo tunapokea kutoka kwa wale wahudumu, lakini kwenye zile namba za simu pia tupige. Ukiona ipokelewi, basi unaweza ukatuma hata ujumbe tu ukiwa na maelezo kamili ya kile ambacho umekutana nacho.
Nimegundua kulingana na swali ambalo lilikuwa limeulizwa ni kwamba watu hawaelewi pia kuhusiana na hayo masanduku au kama amefanyiwa vitendo ndivyo sivyo, kwamba wapi apeleke taarifa. Lakini pia hata kuna mtu ambaye ameenda amefanyiwa huduma vizuri kabisa, naye pia hajui kwamba shukrani yake au pongezi kwa jinsi ambavyo amefanyiwa huduma vizuri aweke wapi. Unaelewa? Kwa mfano dada mmoja kazungumza hapo, anasema mimi naonaga nikishaenda tunaona huduma ni nzuri tu. Kwa hiyo Hayakutana na kitu chochote ambacho cha kumuonyesha kama amefanyiwa ndivyo sivyo.
Hajawahi kukutana.
Lakini ni kweli kabisa kwamba tuna kila sababu ya kuelewa umuhimu wa yale masanduku, sio kwa ajili ya kuzungumza vitu vibaya tu, hata vitu ambavyo vimefanywa vizuri kwenye maeneo yote ambao unakutana na hayo masanduku, basi weka ujumbe wako hapo, ni wa kupongeza au ni wa kushauri au ni wa kukosoa, ili watakaokuwa wanaenda kuchukua wapate kujikosoa sasa, kwa sababu wewe umewasahihisha.
Sawa, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea hapa punde na tukirudi tutakuwa na wageni. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Auto Mechanics and Wheels, mafundi wazoefu wa magari. Tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance. Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oili, filter na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheli ya Engine na kwenye sheli ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita, kwenye sheli ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma tupigie 0739073009. Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
K Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja, kama vile maotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia wauzaji nguli wa vifaa vya umeme kwenye top 5, wa kwanza ni Star Shopping Center. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme aina zote, vifaa vya nyumbani kama vile friji, freezer, water dispenser, microwave, furniture aina zote, taa za kisasa, majiko aina zote, printer, photocopy machine, vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, speaker na kadhalika, vifaa vya studio aina zote kama vile sound card, keyboard studio na kadhalika, vifaa vya ufundi kama vile circular saw, blower, computer machine, chainsaw machine, compressor, mashine ya kukata majani, mashine ya kukanda unga, mashine ya kukata nyama na drill, mashine aina zote, vifaa vya saluni pamoja na cherehani aina zote. Wapo Dodoma, Mwangaza Road, barabara ya 6 kwenye kona, au tupigie simu namba 0754 66 38 30. Nyote mnakaribishwa.
Katika maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma TV itakuwa ikikupatia taarifa mbalimbali toka katika viwanja hivyo, mambo ambayo yanajiri. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Ewe mfanyabiashara, unakaribishwa kutangaza biashara yako sasa kwa bei ya punguzo kubwa katika msimu huu. Wasiliana na kitengo cha masoko kupitia simu namba 0714504202 au 0717090651 au 0715296668. Kauli mbiu yetu maonesho ya Nane Nane mwaka 2022, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Na mtazamaji, tumerejea tena kama ambavyo tumekuahidi. Tukirejea hapa tutakuwa naelekea moja kwa moja kwenye kigoda, na kigoda chetu tayari kimeshapata wakaaji, ambapo hapa tutakuwa na Bwana Gelfas Lugunyale, yeye ni katibu wa wenye viti wilaya ya Dodoma, lakini vile vile tuko na Joseph Mwita, yeye ni mjumbe wa secretariat ya wilaya. Hawa ndugu zetu, karibuni sana. Habari ya siku nyingi nyingi, maana siku nyingi sana hatujaonana.
Nashukuru nzuri.
Na tutazungumza nao kuelekea kama unavyofahamu nchi yetu ya Tanzania inaelekea kwenye zoezi kubwa sana na la muhimu sana kwa mustakabali wa ustawi wa nchi yetu, kwa maana ya zoezi la sensa. Hawa ni watu wakubwa sana. Nazungumza na katibu wenye viti wilaya, lakini nazungumza na mjumbe wa sekretariat ya wilaya. So ninaamini kabisa watakuwa wana mengi ya kutuambia kuhusiana na namna gani wanafanya kama wenye viti kwenye mitaa huko kuhusiana na zoezi zima la sensa. Hasa hasa tukianza na katibu, zoezi la kuelekea kwenye sensa, kwa maana ya tunazungumzia hapa hamasa, elimu kwa wananchi wenu kwenye eneo ambalo nyinyi mnalisimamia, mwamko ukoje na hamasa zaidi ikoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabla ya kujibu swali lako, niendelee kuwashukuru Dodoma TV kwa kutukaribisha kufika eneo hili na kutoa walau yale tuliyofundishwa na kuelekezwa kwa ajili ya zoezi hili la taifa la sensa. Kwanza kabisa sisi wenye viti wilaya ya Dodoma mjini, kwa upendo kabisa tumelipokea kwa mikono miwili na tumeonyesha juhudi za kushirikiana nalo kwa ajili hasa ya kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa. Hilo ndilo ambalo kwa kweli niseme kama wenye viti tumelipokea na kushiriki pamoja kwa kazi mbalimbali ambazo tutapangiwa tutakapoanza zoezi hilo.
Kabla ya kuanza, ni nini ambacho mnakifanya huko kwenye maeneo yenu kabla ya zoezi lenyewe ambalo tunaliendea kwenye tarehe 23 mwezi huu?
Kwanza kabisa tulianza na zoezi la kuandaa baadhi ya vituo ambavyo tutaonyesha kwa ajili ya mipaka, kujua ni wapi ndugu zetu watapita kwenye mitaa yetu. Tutaonyesha hapa ndipo mwisho wetu, lakini kwa ajili ya hawa watu ambao tunao makalani, tunao watu wa TEHAMA ambao na wao pia watashiriki kwenye zoezi hilo la kuja kuwapokea sisi kama wenye viti na kuanza kupita hizo nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kuwahesabu hawa watu.
Mapema kabisa, miezi ya hivi karibuni nakumbuka kulifanyikaga mkutano pia ambao uliwahusisha pia watendaji pamoja na wenye viti. Lakini kubwa ambalo lilizungumzwa hapo ni katika baadhi ya mitaa ambayo ina migogoro ya mipaka, na maagizo yakatolewa kwamba hakikishe kwamba ile migogoro inaisha mapema tukiwa tunaelekea kwenye hili zoezi la sensa. Sasa kwa kuwa wewe ni katibu wa umoja wenye viti wote hapa Dodoma, naamini una taarifa sahihi kuhusiana na hili zoezi la migogoro ya mipaka. Mpaka sasa hivi mmeshalimaliza na mmefikia wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Baada ya kile kikao, nakumbuka nakikumbuka ambacho tulikaa na spika mstaafu wetu Anna Makinda na watendaji, ni kweli ilizungumziwa sana mkuu wa mkoa masuala ya mipaka, na watu ilikuwa ni changamoto sana kwetu. Lakini baada ya hili jambo kulifikisha kwenye halmashauri kuu na pia tukalipeleka moja kwa moja kwenye wapimaji wetu wa jiji, tayari wameshalirekebisha. Kwa sababu niseme tu ilipitia hiyo walikuja kupitia kabla kutuambia sisi sasa tunahitaji kujua mipaka ya kila mtaa, na tukawaonyesha. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna ugomvi wote, na changamoto hiyo nadhani itakuwa, niseme tu, haitakuwepo tena.
Awali ilikuwa ni changamoto katika mitaa ipi hasa?
Mitaa yetu ya mjini ilikuwa na shida kidogo kwa sababu ya upimaji ambao watu wanasema kuna mipaka ya asili ambayo tunakumbuka tuliwahi kuzungumzia mipaka ya asili na mipaka ya watu wao wa mipango miji. Na mipaka hiyo ilikuwa inaenda kwenye mipaka ambayo mwenyekiti mwingine anasema huku ni kwangu, mwana kwenye upimaji imeleta mpango huu sio sahihi. Sasa baada ya kuwa tayari tumekubaliana na kwa ajili ya kupokea hili zoezi la sensa, tumebidi tukubaliane wote, kwa sababu unajua wenye viti kugombana mipaka, mimi naona haina sababu kubwa sana. Tunachohitaji ni watu wahesabiwe. Kama ni eneo lako unalimiliki ni kubwa, ni kubwa tu. Ndio.
Sawa. Mjumbe hapa wa secretariat, ni mbinu gani ambazo mnazitumia nyinyi kwa kuwafanya wananchi wenu wapate ufahamu na uelewa na umuhimu mkubwa sana wa zoezi hili la sensa hapo Agosti 23 mwaka huu?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama alivyosema awali kiongozi hapa, kikubwa sisi tuna nguvu ya mikutano. Nguvu kubwa ya mikutano ambayo inatusaidia sisi kupeleka taarifa kwa wananchi wetu, ndiyo iliyotusaidia pia kuboresha hili zoezi la sensa, watu kupata elimu ya kutosha, na pili kusisitiza tarehe 23 Agosti kuwa tayari kuhesabiwa na kuwapa faida zao, kwa maana faida kubwa zaidi ya kuhesabiwa, kama mama anavyoendelea kutuambia mara kwa mara, ili kile chungu anapokiandaa kiwe kinatosheleza mahitaji ya watu. Ni kama vile mama anaweza akawa anaandaa chakula, kama hajui kuna wageni wangapi, unaweza ukashangaa chakula amekipika cha kutosha, lakini hakitoshi, kwa maana hajui namba halisi ya watu. Kwa hiyo tumeendelea kuwapa elimu na tunashukuru Mungu mpaka sasa watu wako tayari, wanasubiria kuhesabiwa, hasa katika mitaa yetu. Na wenye viti nashukuru Mungu wameweza kulisimamia hili kwa nguvu zote.
Mnapimaje kuona kwamba utayari wao uko sawa sawa?
Ya, cha kwanza ni ukiona mtu anakuuliza hivi sensa ni lini, ni kitu ambacho anajua kiko kichwani mwake. Kwa watu wanauliza sana. Amekuja ofisini juzi, tuna kikao kidogo tu, akaona watu wengi wengi pale, anakuja, hawa ndio wasimamizi wa sensa. Kwa hiyo unaona kitu kimeshaeleweka. Kwa sisi tunabaki tuna muda wa kuwakumbusha kwamba bado tarehe 23 tuwe tayari tu Agosti.
Sawa sawa. Makalani wataanza kujitambulisha kwenu kuanzia tarehe 21. Watapita kwa ajili ya kujitambulisha kwa wenye viti. Lakini tarehe 22 watapita kwa ajili ya dodoso la kijamii ambayo litaulizwa pia kwa viongozi wa mitaa wakiwemo nyinyi wenye viti. Na tarehe 23 itakuwa ni ndo siku yenyewe sasa ya sensa. Tukizungumza na makundi mbalimbali, wanasisitiza sana pia kuwepo kwa miundombinu rafiki katika kuhakikisha kila mmoja anashiriki. Ndugu zetu viziwi katika watu wenye ulemavu, tunafahamu wakalimani ni wachache sana, watu wa kuwasaidia makalani, kuwafahamisha kwamba nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani kuna mtu pale anaishi na ni kiziwi, ni lazima uende na mkalimani. Ni nyinyi wenye viti wa mitaa tayari mmesha fahamu watu wenu kwenye mitaa, yupi ana changamoto gani, yupi ana changamoto gani, ili basi karani anavyokuja mumpatie taarifa sahihi ambazo zitamsaidia yeye kufanikisha ile zoezi la sensa.
Ndio, bahati nzuri kila mwenyekiti, kuna baadhi ya wenyeviti tayari wanayo taarifa ya mtaa wake, na ndio maana tunapo sisi sensa inapokuja tayari tulishafanya sensa zetu sisi, yani ambazo tunajua tuna vilema wangapi, tuna wasioona wangapi, viziwi na nini, tunao hawa ndugu zetu wa albino, tunatumia lugha gani, hao pia wote tunawajua. Kwa hiyo litafanyika hiyo, na sio hao tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ndugu zetu wengine hata Kiswahili bado ni kazi. Tunaandaa baadhi ya watu ambao watafika kwa lugha yao, umeona, wafike pale ili waelekeze namna ya kufanya ili zoezi, ili tumfanikishie na pia tulifanikishe kwa upande wa rais wetu, liwe angalau halijaleta vipingamizi vyovyote na kuleta usumbufu. Kwa hiyo hilo liko vizuri, tumewaandaa na hata wao tunapozungumza hapa mpaka dakika hii wako kwenye semina, wako kwenye mafunzo. Wako kwenye mafunzo ndani ya kipindi cha nadhani mwezi mzima huu. Wakitoka hapo watakuja wameiva vizuri kutusaidia na sisi ili zoezi hili lifanyike kwa ufasaha zaidi.
Mjumbe, hapo umezungumza kwamba wakati mwingine mnatumia mikutano ile ya mitaa kwa ajili ya kuwapa elimu, na inaeleweka kwamba vijana wamekuwa ni watu wa mwisho sana kuhudhuria kwenye hiyo mikutano. Mnazungumziaje kwenye hili kundi la vijana ambalo ni muhimu sana kwenye nchi na wenyewe waweze serikali ipate idadi yao? Natumia pia mbinu gani kama kwenye vikao hivyo huwa hawatokei? Natumia mbinu gani sasa kuwavuta ili wenyewe wafahamu ili jambo linaloendelea?
Yeah, ni kweli changamoto sio kwa vijana tu, hata baadhi ya watu wazima pia wakati mwingine hawaji kwenye mikutano. Lakini tunachokifanya kwa sababu jamii ni inategemea uwakilishi zaidi. Ukitoa elimu vizuri katika wiki hii wakaja watatu katika familia moja na watu wako sita, wanaamini taarifa zitaenda. Lakini pia tunaona vyombo vya habari haswa TV na maredio kama ilivyo sasa wametoa elimu ya kutosha sana. Kwa hiyo tuna imani taarifa zinazotoka sasa ni za kujazilizia tu na kutoa maelekezo ya moja kwa moja kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wangu kuhakikisha kwamba taarifa zinaenda. Lakini uwakilishi kwamba kijana anapata taarifa moja kwa moja wanapata. Tunafanya kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Wanaamini ukimwelimisha mwanamke kama tunavyoamini umeelimisha jamii. Wanawake wanajitokeza sana kwenye mikutano. Kwa hiyo tunaamini ukishampa taarifa ile tayari familia yake imefika, na kwa umuhimu wake. Kikubwa ni kuonyesha msisitizo kuna umuhimu gani wa hili jambo, na yeye atalibeba. Na uzuri Kijana analala nyumbani na sensa itafanyika nyumbani. Kwa hiyo tunaamini tutampata tu kijana.
Na tunaenda pia kwenye vikundi kundi vyao mahali walipo, tunaenda kwenye maeneo ambayo wanapenda kukaa na kushiriki, tunawashirikisha hizo habari. Na ni kweli hili kama alivyozungumza mwenzangu, yani kwenye habari ya hamasa, vyombo vya habari wamefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Yani sisi kuitisha mikutano hii na vijana kuzungumza nao ni zaidi tu kuendelea kuwasihi siku hiyo, basi walau kama kulikuwa na watu wamependa kushinda vijiweni na nini, hebu warudi nyumbani, wapumzike nyumbani, wahesabiwe.
Sawa sawa.
Kamisa wa sensa na mtakwimu mkuu wa serikali pia wakati wanaeleza sasa hawa makalani wataanza kupita lini, walisisitiza pia swala la ushirikiano sasa kwa viongozi wa mitaa. Nataka hili nizungumze na katibu hapa. Tukizungumzia kwa Dodoma Jiji, wenye viti mmewaandaa kwa namna gani ili kuwa tayari wao na kutoa ushirikiano, lakini taarifa za kwamba makalani wataanza kupita lini kwenye mitaa yao ili kusitokee ile kupishana pishana, karani amekuja mwenyekiti kasafiri, mwenyekiti hayupo, lakini hata kama hayupo taarifa anazo nani, kamwachia nani ofisi, hilo mmeliwekaje mpaka sasa hivi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niseme kwenye hili zoezi kila mtu atashiriki, na kama mnavyoshiriki nyinyi sasa hapa, atashiriki hadi balozi, hadi anayehesabiwa inabidi ashiriki. Na kweli umezungumza kitu ambacho hilo ndio changamoto na ndio manunguniko ya wenye viti sana, kwamba sasa mpaka dakika hii wanatamani kujua tunashiriki vipi sisi kwenye hili zoezi la sensa. Yaani bado hawana majibu, lakini tunategemea kwa sababu tayari tulishakaa tukakubaliana kwamba sisi tutaingia kwenye kamati ndogo ndogo zote za ushiriki. Sasa namna gani tutashiriki, ndipo tunasubiri sasa utaratibu utakaofanyika na watu wa sensa wakishatuletea sisi tutashiriki, lakini ni wenye viti watashiriki wote, mpaka mabalozi watashiriki wote. Na kikao cha juzi tulikaa hapo Jakaya na mabalozi, tuliambiwa wote twende tukajiandae kwa ajili ya kusaidia hili zoezi ili lifanyike kwa ubora zaidi.
Taarifa ambazo mnategemea kuzipata lini?
Taarifa tunafikiri baada ya kuwa tayari siku zimekaribia tutapewa taarifa zaidi, kwa sababu sisi tunategemea kupata taarifa kutoka kwa mkurugenzi, atatuletea taarifa, na mkuu wa wilaya pia tunashiriki naye sana.
Lakini kwa kujazia hapo, sisi sio watu wa kusubiri taarifa zaidi. Sisi ndio tuko on field pale. Sisi ndio tunafanya kazi ya moja kwa moja. Na taratibu zilivyo, uzuri wa nchi yetu hii imejipanga. Katika kila level ya uongozi kuna nafasi yake. Na katika mtu ambaye tunaamini anapewa nafasi kubwa sana umaliziaji ya mambo ni mwenyekiti akiwa na mabalozi wake.
Yeah.
Sawa.
Kwa sisi tayari tunasubiri kipenga tu. Pigwe tu tuendelee na kazi. Lakini tayari tunaendelea.
Yeah, kwa maana.
Sasa sisi tushaianza. Kwa maana ya uelimishaji, uratibu, hiyo alizungumzia mwenye katibu hapa habari ya mipaka. Kuna mipaka aina mbili ambayo tunaizungumzia. Kuna scope ambayo wanaiandaa kwa maana ya sensa, zile scope za hawa makarani pamoja na wasimamizi, ambazo kwangu mimi kama mtaa wangu ziko scope 5.
Makali.
Kwa hizo pia najua kabisa kwamba balozi fulani naanza kumpanga katika ubalozi wake kutakuwa kuna scope hii, na katika scope yao kuna mabalozi wangapi. Kwa zote tena najua kabisa tayari tunatengeneza usimamizi, tumeshajiandaa. Kinachokuja sasa ni maelekezo na wataalamu kuja kufika, tujue huyu atakuwa scope namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 5. Kwa sisi tuko kwenye field na tunasubiri tu utaratibu wa mwisho.
Hongereni sana na kwa utayari huu ambao mko nao, na bila shaka kwa sababu nyinyi mko kwenye nafasi za uongozi, naamini kabisa kwa wenye viti wengine huko mitaa yote ndani ya Dodoma Jiji itakuwa na ari na mwamko kama wa kwenu bila shaka. Hongereni sana na asanteni sana kwa kufika hapa. Na wapa dakika moja moja ya kuzungumza na wakazi wa jiji hili la Dodoma tukiwa tunaelekea Agosti 23, siku muhimu sana kwa ajili ya sensa ya watu na makazi.
Asante.
Karibu.
Asante. Nadhani nianze kusema kwamba kwanza kama Dodoma na wenye viti wenzangu, Niwaombe sana tushiriki na tuendelee kushiriki kwenye hili zoezi la sensa. Lakini pia kazi ambayo tunayo kubwa ni namna gani siku hiyo watu wawepo wamejiandaa kwa ajili ya sensa. Hiyo ndio kazi kubwa, kwa sababu ndani ya mitaa yetu kuna vitu vingi sana, vipo virabu, mtu anahitaji, mwingine anakunywa pombe kupita kiasi, anahitaji kulala maeneo ambayo sio rafiki sana kwenye kupata kuhesabiwa. Lakini tunakumbuka tunao watoto wetu, tunawaita hawa watoto wa mazingira, watoto wa
Wanaishi mazingira magumu.
wanaishi, hao ndio tunatakiwa tupambane nao sana, tujue vituo vyao, ili siku hiyo basi tusaidie kuwaonyesha ndugu zetu kwamba bwana, haya maeneo, mwenyekiti ndiye anayejua maeneo mengi ya watu wanaokaa. Haya maeneo naomba mfike, tuwahesabu hapa, tuwahesabu hapa, tuwakusanye sehemu moja, ili ikiwezekana mtu asiachwe, mtu ahakikishe kweli amehesabiwa, kwa sababu serikali yetu ina mipango mikubwa ya baadaye ambayo inahitaji kujua ili iweke bajeti kutokana na jinsi tulivyo.
Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi niwashukuru kwanza Dodoma TV kwa kutupa nafasi hii muhimu ya kujibu na kutoa taarifa yale ambayo tunajua kuhusu sensa, lakini kikubwa zaidi ni waombe wa Tanzania na wana Dodoma mjini kwa ujumla tujitokeze tarehe 23 na tuwe tayari kuhesabiwa, maana ni fursa tunayoipata sisi sasa kama viongozi kwenye viti serikali za mitaa na viongozi wengine kupata nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye zoezi la sensa. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha sasa serikali inaenda kutoa huduma kwa idadi sahihi. Tuwajue wenye ulemavu, tuwajue kama alivyosema watoto yatima na watoto ambao wanatoka kwa mazingira magumu, lakini tuelewe sasa kwa maendeleo yote yale yanakuja kwa mipango. Tuisaidie serikali sasa kufanya mipango sahihi kulingana na idadi yetu ya watu.
Asanteni sana na kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, sisi bado tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Auto Mechanics and Wheels. Mafundi wazoefu wa magari, tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance. Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oil, filter na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheli ya Engine na kwenye sheli ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita, kwenye sheli ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma, tupigie 0739073009, Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
K Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja kama vile maotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia wauzaji nguli wa vifaa vya umeme kwenye top 5, wa kwanza ni Star Shopping Center. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme aina zote, vifaa vya nyumbani kama vile friji, freezer, water dispenser, microwave, furniture aina zote, taa za kisasa, majiko aina zote, printer, photocopy machine, vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, speaker na kadhalika, vifaa vya studio aina zote kama vile sound card, keyboard studio na kadhalika, vifaa vya ufundi kama vile circular saw, blower, computer machine, chain saw machine, compressor, mashine ya kukata majani, mashine ya kukanda unga, mashine ya kukata nyama na drill, mashine aina zote, vifaa vya saluni pamoja na cherehani aina zote. Wapo Dodoma, Mwangaza Road, barabara ya 6 kwenye kona, au tupigie simu namba 0754 663830. Nyote mnakaribishwa.
Katika maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma TV itakuwa ikikupatia taarifa mbalimbali toka katika viwanja hivyo, mambo ambayo yanajiri. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Ewe mfanyabiashara, unakaribishwa kutangaza biashara yako sasa kwa bei ya punguzo kubwa katika msimu huu. Wasiliana na kitengo cha masoko kupitia simu namba 0714504202 au 0717090651 au 0715296668. Kauli mbiu yetu maonesho ya Nane Nane mwaka 2022, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Na mtazamaji, karibu sana. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Bado unatazama The Morning Power Show na tumerejea tena. Mimi niko na wageni wengine. Tunafahamu wiki ya unyonyeshaji imezinduliwa na jana tulizungumza kidogo kuhusiana na masuala haya ya unyonyeshaji, na nikakuahidi kwamba tutakuja na wataalamu sasa kuzungumza kwa undani zaidi. Wageni wangu kwa siku ya leo ni Semieva Juma, huyu afisa lishe Dodoma Jiji, lakini pia tuko na Frida Tesha, yeye ni mratibu wa mama na mtoto Dodoma Jiji, na kubwa zaidi ambayo tunakwenda kuzungumza ni kuhusiana na swala hili la unyonyeshaji. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Nzuri.
Tumeanza wiki ya unyonyeshaji rasmi tangu tarehe 1 nadhani imezinduliwa, na kubwa zaidi tunaona pia kuna mafanikio ambayo tumepiga hatua. Jana nilikuwa najaribu kuangalia taarifa moja ilikuwa inaonyesha kwamba hata kwa wale watoto ambao wananyonya ndani ya saa moja baada ya kuzaliwa idadi imeongezeka, lakini pia watoto ambao wananyonyeshwa kwa miezi 6 bila kupewa kitu chochote pia idadi imeongezeka. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mnaifanya pia, hongereni sana.
Asante sana.
Na tunaendelea kuzungumza hapa. Kwanza tuanze kwa kufahamu tu hii wiki ya unyonyeshaji, historia yake kwa ufupi sana kwa mtu ambaye hafahamu chochote kuhusiana na hili. Karibu. Naanza na nani?
Aha, asante.
Karibu.
Ya, kama ulivyotangulia kusema Mariam, hii ni kipindi cha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama ambayo ni maadhimisho yanayofanyika kwa wiki nzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 kila mwaka, na maadhimisho haya yanakuwa na kauli mbiu maalum. Na kulingana na swali lako kama ulivyouliza, chimbuko lake lilianzia mbali sana baada ya kukutana na changamoto mbalimbali za unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto wetu wanapozaliwa pale, lakini pia kwa kipindi ambacho mtoto anapotakiwa kuanza kulishwa chakula, kumekuwa na mkanganyiko hapo. Kwa hiyo baada ya changamoto hizo mbalimbali zilizojitokeza katika kipindi hicho cha nyuma, basi serikali iliona kuna umuhimu wa kuanzisha maadhimisho haya ili kuweza kuhamasisha jamii, wananchi, especially kina mama wenyewe. Mama toka anapokuwa mjamzito mpaka anapojifungua ni vitu gani avifanye ili aweze kusaidia tendo zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto. Kwa mama huu mchakato mzima wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama hauanzii tu kipindi mama na mtoto. Ni tangu mama anapokuwa mjamzito au hata kabla vile vile, kwa sababu mama unapomwandaa, mwanamke anapojiandaa kutegemea kuwa mama, lazima hii elimu aweze kuipata. Kwa hiyo ni jamii nzima kwa ujumla, kwa yule ambaye anajiandaa kuwa mama. Lakini hususan kabisa mama anapokuwa mjamzito, pale anapoanza kuhudhuria kliniki, kunakuwa na hizo huduma zinaendelea. Serikali imetoa maelekezo mama aweze kupata hii elimu toka kiumbe kiwa tumboni kuweza kujiandaa, ajue kabisa mama anapojifungua basi mtoto anatakiwa kuanza kunyonya maziwa mama peke yake. Pia kuweza kutoa kufahamu umuhimu wa maziwa haya. Hiyo ni elimu, ni mikakati ambayo imekuwa ikiwekwa katika wiki ya maadhimisho ya unyonyeshaji. Lakini pia baada ile miezi 6 ya mwanzo ya kunyonya maziwa mama peke yake, mtoto anatakiwa ale kitu gani? Ehe. Lakini wakati huo swala zima la unyonyeshaji likiendelea, kwa sababu unyonyeshaji hauishii tu miezi 6, unaendelea mpaka miaka 2. Lakini hayo ni maelekezo ya serikali au shirika la afya. Mama pia anaweza kaendelea kunyonyesha hata zaidi ya miaka 2 akipenda, lakini ile ya kitaalam ni mpaka miaka 2. Miezi 6 ya mwanzo ni maziwa mama peke yake, lakini baada ya hapo mtoto anaanzishiwa vyakula huku akiendelea kunyonya mpaka miaka 2 kitaalam. Kwa hiyo haya maadhimisho ya chimbuko lake ni hilo, kutokana na changamoto za unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Kiufupi kabisa ni hivyo kwamba kulikuwa na changamoto mbalimbali katika masuala mazima ya kunyonyesha maziwa haya ya mama, na jamii ilikuwa bado iko nyuma sana. Wengi walikuwa wanachanganya Kwamba mtoto anaweza kakati anapozaliwa akapewa vitu vingine zaidi ya maziwa ya mama. Kwa hiyo niliona kuna umuhimu wa kuweza kutoa maelekezo haya kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo jamii inavimisi kutoka katika maziwa haya ya mama, hawafahamu umuhimu. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa sababu tuko na mratibu hapa wa mama na mtoto.
Ndio.
Wakina mama wengi japokuwa tumeona kuna hatua ambayo imepigwa, lakini wako ambao bado hawanyonyeshi mtoto yale maziwa ya kwanza kabisa. Wanayakamua chini kabisa, ni kwamba maziwa ambayo hayafai, maziwa machafu. Tunasubiria maziwa mengine sasa masafi yaanze kuja ndio mtoto aanze kunyonya. Kwa kufanya hivyo mtoto anakosa vitu gani?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Ya, labda niseme tu kwa kina mama ambao bado wanaendelea na huu upotoshwaji, labda niseme kwamba mama anaona yale maziwa mwanzo yanakuwa ni maziwa machafu au mabaya yamfai mtoto, kwenye jamii ndivyo wanavyoamini. Ndugu mtangazaji, ndio maana tunaendelea kutoa hii elimu kwa sababu mtoto asipopata yale maziwa ya mwanzo mara nyingi anakuwa na rangi ya njano. Anakuwa amepoteza virutubisho vingi. Cha kwanza, vile virutubisho anavyovipata, akiyapata yanamkinga na maradhi. Unaona eh? Lakini tofauti na kumkinga na maradhi, anakuwa haugui mara kwa mara. Lakini akinyonya yale maziwa pia, kile kitendo cha amezaliwa ndani ya lisali moja akawekwa karibu na mama yake akaanza kunyonya, yanamsaidia huyu mtoto atengeneze uhusiano mzuri na mama yake, na ndio maana akizaliwa tu tunamweka akutane ngozi kwa ngozi na mama yake. Kwa hiyo tunatengeneza uhusiano na mama yake. Lakini tujue haya maziwa pia yanakuwa yanapatikana kwa sababu mama anatembea nayo, hayanunuliwi. Kwa hiyo ni rahisi mama yote, hata wa kijijini yule wa hali ya chini kabisa, anayapata kwa sababu anatembea nayo, yaani ni portable, wazungu wanazungumza huko kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo huyu mama hahangaiki kwenda kuyatafuta, analo hapo, ananyonyesha mtoto wake, mtoto anapata hivyo virutubisho vyote. Vipo vitamini zote ziko kwenye maziwa ya mama. Lakini tukiangalia zaidi pia, tofauti na tumesema kutengeza mahusiano, kumfanya huyu mama aweze kupata urahisi wa kuyapata. Lakini haya maziwa pia ya mama, huyu mtoto akiyanyonya kwa mwanzoni kabisa, yanamjenga kiafya. Mtoto anakuwa na afya nzuri, hatetereki kwa sababu anakuwa amepata virutubisho vyote. Na ndio maana watoto wanaonyonya sana wanapata na wanakuwa na akili, wanakuwa na uelewa. Hata shuleni utaona mwalimu anapiga sana mtoto, pengine hakunyonya mwanzoni, anapiga mtoto haelewi. Yaani tunakuwa tumekosea tu hapa mwanzoni tu kwenye mama kumnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo atakuwa anamjengea uwezo wa akili na uelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana huyu mama aweze kumnyonyesha mtoto wake mara tu anavojifungua ndani ya lile lisali moja, kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu hapa. Lakini baada ya lile lisali moja ataendelea kumnyonyesha bila kumchanganyia chochote, hata maji, mpaka miezi 6. Na ikipita hiyo miezi 6 sasa ndio wakati anaanza kulikiza au kuchanganya na chakula kingine, hapo sasa anaendelea kumnyonyesha bado pale.
Kwani kuna tatizo gani kama mtoto atapewa maji kidogo, atapewa uji mwepesi? Kwa sababu kuna watoto huwa hawashibi, mtoto analia sana, hajafikisha hiyo miezi 6, ana miezi 3 hapo, miezi 2, lakini mtoto unakuta analia sana, unakuta mtoto hashibi huyu, mkoroge viuji vyepesi, chuja ule unga, viuji vinakuwa vyepesi, mpe na maji kidogo, anywe. Mtoto akianza kupewa huo uji mwepesi, maji kabla hajafikisha miezi 6, na huku mamake anaendelea kumnyonyesha, anakuwa anapata madhara gani? Afisa lishe.
Aha, asante sana. Kama alivyosema mratibu wa mama na mtoto, amefafanua vizuri umuhimu wa maziwa haya ya mama hapo, kaelezea kwenye maelezo yake. Wakati mtoto anapoanza anapokuwa ananyonya yale maziwa ya mwanzo miezi ile 6, hutaki kuanzisha kitu chochote hata maji kama alivyosema Mariam. Kwa sababu Tumbo la mtoto, kitu cha msingi hapo, pointi ya msingi, tumbo la mtoto linakuwa halijakomaa kupokea vitu vingine. Yes, ikiwepo maji, hata huo uji mwembamba, sijui mwepesi, ni vitu vigumu sana kwa tumbo la mtoto. Ndio maana yakaitwa yale maziwa ya mama yako maalum kabisa kwa kipindi kile cha miezi 6, kwa sababu tumbo lina uwezo wa kubeba yale maziwa na vitu vilivyomo, kuvimeng'enya. Tunafahamu kwenye mfumo wa mwili wa binadamu yoyote, unapokula chakula kinapitia hatua mbalimbali. Kinameng'enywa, kina pita kwenye hatua nyingi tu za kisayansi kwenye tumbo lake lile. Sasa kwa tumbo la mtoto ile mifumo inakuwa haijakomaa. Kila kitu kinaenda kwa hatua. Sasa kwa vyakula hivi vingine vinakuwa ni vigumu kwa uwezo wa tumbo la mtoto, hata hayo maji. Lakini pia swala zima la usalama. Kuna uwezo kuwa vitu ambavyo vimeandaliwa nje ya mfumo wa mwili wa binadamu. Hayo maziwa mama kama alivyosema ni salama, ni rahisi kuyapata. Lakini pia huo usalama kwamba kama yamehifadhiwa kwenye mwili ni rahisi kuyapata moja kwa moja, yanakuwa hayana bakteria, hayawezi kumletea mtoto magonjwa kwa sababu sehemu kubwa ni salama. Sasa maji au huo uji, usalama wake na uandaaji wake pia unakuwa sio mzuri, unaweza kumletea pia mtoto magonjwa katika kipindi kile ambacho bado mchanga sana, tumbo lake liko very vulnerable, kwa maana ya kwamba anaweza kupata hatari kwa haraka sana. Kwa hiyo kile pointi kubwa na ya msingi hapo ya wananchi kuweza kuielewa kwa nini mtoto asianzishiwe vyakula vya nyongeza kwa kipindi hiki ni kwamba tumbo la mtoto linakuwa halijakomaa kupokea vyakula vingine zaidi ya maziwa ya mama, na maziwa ya mama yanatosheleza kwa kipindi hiko. Kwa hiyo hana kuhitaji kupata hata maji wala hivyo vyakula vingine. Na 85% ya yale maziwa ya maziwa yanayokunywa pia na maji, yani almost ni maji. Kwa maji pia tayari anayapata kupitia yale maziwa. Mama anapoanza kunyonyesha yale maziwa ya mwanzo yanakuwa mepesi. Yale na asilimia karibia almost 100 ni maji kwa ajili ya kukata kiu. Maana wengi wanaulizaga, kwa nini mtoto kwani hana kiu, kwa nini asipate maji? Ehe, ni yale maziwa. Tena mama anapoanza kunyonyesha dakika za mwanzo zile, ndani ya dakika 3 au 5 yanakuwaga ni maji kwa ajili ya kukata kiu. Kwa hiyo tayari ndani ya yale maziwa pia kuna maji. Kwa hiyo hahitaji kitu kingine, sio uji mwepesi, sio nini. Hilo swala la kutokushiba sasa ni mada nyingine. Wengi wanakosea katika kunyonyesha. Na hapa atasema mtoto kweli hashibi kwa sababu maziwa hayatakuwa yanatoka katika kile kiwango kinachotakiwa. Mtoto anakuta anavuta hewa.
Na nilikuwa nataka nikuulize hapo, mtoto ashibi na wakati mwingine labda ni mama kama ambavyo umesema hanyonyeshi vile inavyotakiwa. Namna gani nzuri ya huyu mama kumnyonyesha mtoto wake?
Kwanza kabisa kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Moja ni jinsi unavyompakata mtoto wako wakati ule wa kunyonyesha. Unamwekaje katika ile positioning tunasema. Kuna jinsi ile ya kuweka.
Tungekuwa na doli tungeonesha.
Tungeweza kuonyesha ili watu waweze kuona kwa sababu tu wanatuangalia. Lakini cha msingi kabisa tena, sorry, hiyo haiwe moja. Kwanza kabisa tuseme ni kile chakula anachokula mama, hiyo ni moja. Mama anatakiwa kuzingatia kwamba katika kipindi kile cha kunyonyesha anakula kiusahihi kwa kuzingatia makundi matano ya chakula. Tuna makundi matano ya chakula. Yaani makundi chakula chake kundi la nafaka, vyakula vya nafaka, mizizi tunasema na ndizi mbichi, wanga wote nadhani hapo anaelewa. Lakini chakula kundi la pili, vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde lazima kiwepo hapo, vyakula vya mboga mboga, lakini vyakula vya matunda, na mwisho wa siku chakula chake kisikose mafuta, sukari na asali. Huwezi kula sukari, huwezi kula mafuta, lakini ni viungo ambavyo vinapatikana katika mboga. Ukiunga mboga yako, ukinywa kiungo kama ni chai, ukila matunda utapata pale sukari. Kwa hiyo akipata hayo makundi matano kwa uhakika katika mlo wake wa kila siku, hiyo tunakuwa tumejihakikishia kwamba huyu mama chote cha unyonyeshaji na hata baada ya unyonyeshaji.
Katika kipindi chote cha unyonyeshaji.
Hii ni formula kwa mtu yoyote yule. Sasa specifically au maalum kabisa kwa mama ananyonyesha, inabidi tuzingatie kwa 100% ili kuweza kumsaidia huyu mama aweze kuwa na maziwa ya kutosha. Kwa hiyo hilo ni la kwanza na la msingi sana, kuzingatia mlo wako katika makundi ya matano ya chakula. Lakini la pili, kama nilivyosema, ni jinsi ambavyo unanyonyesha. Inawezekana ukawa unakula vizuri vyakula kwa kuzingatia makundi matano, lakini hufuati yale utaratibu mzuri wa kunyonyesha. Kwanza kabisa unavyomkumbatia yule mtoto. Ukimpakata mtoto wako, lazima tumbo lake mtoto liangalie na tumbo lako. Asikae kitako kama ulivyokaa hivi. Kama nilivyosema mtangazaji, tungekuwa na mdoli hapa tungeweza kuonyesha wananchi waweze kuona. Lakini naamini tumekuwa tukitoa hii elimu, mama wengi wanafahamu wa Dodoma jinsi gani ya kupakata mtoto. Kwa hiyo mtoto asikae kitako kwenye mikono yako, ageuke tumbo lake ligeuke na tumbo lako. Ehe, ile contact ya mama na mtoto ile ina faida nyingi sana, ukiacha tu kusaidia ile expression ya kutoaji wa maziwa, lakini pia inafanya bonding, inaongeza mahusiano kati ya mama na mtoto kwa sababu anapata ile joto kwa pamoja. Kwa hiyo anapomposition, anapomweka katika nafasi ya tumbo kwa tumbo inasaidia pia. Lakini anashikaje ile titi? Inatakiwa mtoto, mdomo wa mtoto usishike tu ile chuchu, Bali kuna sehemu nyeusi ya titi ya mama, mama wananielewa, mdomo ule ukave ile sehemu nyeusi ya titi la mama. Wamama wengine wamejaliwa titi chuchu ndefu. Mtoto tu akishadaka ile chuchu anamwachia, anashika tu anavuta pale, anasema anapata maziwa. Mara nyingi akivuta tu kwa kukava tu ile chuchu, yatatoka maziwa tu yale ya mwanzo, baadaye anakata, ile flow inapotea. Lakini mdomo wa mtoto ukikava ile sehemu nyeusi ya titi la mama, inasaidia pia kusaidia ile kuvuta yale maziwa, mawasiliano yanakuwa yako vizuri zaidi. Kwa hiyo maziwa yanakuwa yanatoka kwa haraka. Na mtoto ataendelea kunyonya vizuri. Lakini akiishia pale kwenye chuchu tu, baadaye anavuta gesi, maziwa yanakata.
Mama ananyonyesha, anapika, anaosha vyombo, anafua.
Yes. Yes, mtangazaji. Hiyo pia haitakiwi na inasababisha maziwa yasitoke kwa kutosha. Hata simu hii mama anapokuwa amenyonyesha, hata kwa kutumia na simu, mama anaweza kawa ananyonyesha mtoto anachati na simu. Tena ziwa amemwachia kabisa mtoto mwenyewe. Ile pia inakata mawasiliano kwa sababu unakuwa huja position vizuri ile titi la mtoto kwenye mdomo. Ndio hayo pia wanavyokuambia mama ana chuchu ndefu kashadaka tu chuchu basi. Huku mama kuna simu huangalia kinachoendelea. Mtoto naye anaanza concentrate kuangalia mama anachokifanya. Ananyonya kidogo anaacha. Na hiyo ndio wakati huwa anafuta pia na gesi. Kwa mama anatakiwa wakati unanyonyesha akili yako na fikra zako zote ziwe kwa mtoto, achana na kila kitu. Kama ambavyo mtu mzima au mtu yote ukiwa unakula, huhitaji, tunajua zile tabia za Kiafrika. Wakati wa kula sio wakati wa kuongea, kufanya kitu kingine, ndo tulivyokuzwa. Kwa hata mtoto pale wakati wake ni wa kuheshimu wakati unapomlisha kile chakula. Anaponyonya basi mpe muda wake, achana na simu. Tumia muda wako kwa ajili ya kumwangalia mtoto kwa upendo, umeshika chuchu yako. Na jinsi ya kulishika pia, hiyo ni point nayo ya msingi ambayo inasaidia utokaji wa maziwa. Wamama wengi wamezoea kukata mkasi. Wanashika chuchu kwa kuweka mkasi. Haitakiwi mkasi. Hiyo tumeshawafundisha sana, mimi sasa hivi wanaendelea vizuri. Usishike mkasi, libebe titi lote kwa mikono yako, kwa mkono mzima. Kwa hiyo kidole chako kile cha shahada, sio ni cha shahada, kidole gumba na cha shahada ndio kiwe kimeshikilia titi na sio hivi vidole viwili. Yeah. Kwa hiyo ikilishika vizuri kalibeba hivi, na mimi watazamaji najaribu kuonyesha kidogo. Ukilishika vizuri kwa umelibeba hivi lote hivi. Kwa staili hii. Chuchu mtoto akaingiza mdomo wake kwenye usawa hiyo sehemu nyeusi ya titi. Akisha maana utakuwa unamwangalia unaona. Sio wakati huo unamnyonyesha unashika simu hivi. Hutaweza kuona kinachoendelea. Lakini ukiwa unafuatilia utaona kabisa mtoto pia ana enjoy na yeye anakutazama saa nyingine unachokifanya. Kwa hiyo atakuwa anakuwa ananyonya. Kuhakikisha sasa umelishika vizuri. Kuweka mkasi, mkasi huwaga una block au unazuia ile flow ya maziwa kutoka huko yanakotoka mpaka kwenye nani wa mtoto. Kwa hiyo tusifanye shughuli yoyote wakati unampa mtoto unamnyonyesha. Tuheshimu hilo tendo kama ambavyo ukiwa unakula ili mtoto aweze kunyonya vizuri. Lakini pia cha msingi ni muda. Mama wengi anamweka mtoto dakika 5, dakika 2 katoa kahamisha huko. Na mtoto kwa anaweza kama amenyonya akaliachia, anajua mbona ameshiba, ngoja nimpe na upande huu ili tu maziwa yangu ni yasiniume, anamhamishia upande mwingine. Sio kwamba amemaliza haya, ni kwa sababu anavuta hewa, anaona maziwa hayatoki, mtoto naye na mama huko na shughuli nyingine, mtoto naye anakuwa anafanya vitu vyake, unamhamishia huko dakika 2 umemtoa, unasema ameshiba. Ndio ile ikikaa dakika
Kwa kawaida unatakiwa kunyonyesha dakika ngapi?
kuanzia dakika 15 mpaka dakika 20 at least kwa titi moja.
Kwa titi moja.
Mtoto akae kwenye titi kuanzia dakika 15 mpaka dakika 20.
Na ni lazima unyonyeshe matiti yote mawili.
Matiti hapana, sio lazima kwa wakati mmoja. Kama mtoto ameshiba, mara nyingi kwa titi moja tu anaweza akashiba. Yes. Ili una 15 mpaka dakika 20 akishiba, kama umefuata hizo sheria vizuri, huo utaratibu nilioelezea, mtoto anashiba kwa titi moja. Then baadaye akitaka kwanza utaanza kwenye titi hilo lingine. Yeah.
Sawa sawa, muda wetu unatutupa mkono na kuna mengi ya kuzungumza hapa kwenye unyonyeshaji, tutakuja kuzungumza tena siku nyingine, lakini kwa haraka haraka tu tumalizie sasa, kwa Dodoma Jiji mnafanya nini katika hii wiki ya unyonyeshaji?
Asante, labda tuseme pia tukumbushane kwenye ile kauli mbiu. Maana sikumbuki kama tumeitaja, na mimi nitakuwa nimetaja hata kwenye vipindi vingine, lakini tuna kauli mbiu kila mwaka katika maadhimisho haya wiki ya unyonyeshaji tunabeba na kauli mbiu moja ili kuweza Tanzania nzima na ni dunia nzima actually. Nilikuwa nimeishika, natamani kidogo kwa ruhusa yako nirejee niweze kusoma kwa kila wananchi waweze kuisikia, kwa sababu ndio wiki nzima tunatembea nayo hiyo wiki ya unyonyeshaji.
Sawa.
Aha, kwa mwaka huu wa 2022 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 kwanza tarehe 1 tunazindua wiki ya unyonyeshaji. Tumezindua kila tuseme Tanzania nzima, kila mkoa, kila halmashauri imeshazindua kulingana walivyojipanga. Kwa ajili ya Dodoma tumezindua katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Tumevielekeza kuweza kutoa zile elimu ya wiki, elimu ya unyonyeshaji na ulishaji wa watoto wadogo kwa wiki hii nzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, kila mmoja kwenye eneo lake, mama wanaohudhuria pale kliniki, wajawazito, wanaonyonyesha, wanapoleta watoto, lakini pia hata mawodini kule waweze kutoa elimu mama wanapojifungua jinsi ya kuwanyonyesha watoto. Wakibeba kauli mbiu inayosema tunasema unyonyeshaji, chukua hatua, endeleza unyonyeshaji, elimisha na toa msaada. Hii ndio kauli mbiu inabeba katika wiki ya unyonyeshaji kwa mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo wanatembea nayo kwa maana kwamba kuchukua hatua moja wapo sasa ndio hiyo.
Wataalamu watoa huduma kwenye ngazi ya jamii, kwenye ngazi ya vituo vya kutolea huduma, kwenye nafasi yake amechukua hatua gani kuendeleza swala zima la unyonyeshaji. Moja wapo sasa ndio hiyo. Katika hii wiki nzima kwenye vituo vyetu ukienda kutembelea, kwa ukienda hapo Makole, ukienda Kikuyu, hivi vituo vya mjini na sio mjini tu, mpaka huko nje ya mjini. Wote utakuta elimu inayoendelea sasa hivi inalenga hapa kumsaidia mama kuweza kunyonyesha, kutoa umuhimu wa haya maziwa ya mama, kwa nini mtoto anyonye maziwa ya mama, tunawaambia wananchi kuwakumbusha. Na hatuwaambii tu kipindi cha wiki ya unyonyeshaji, lakini tunakuwa tunawaambia kila siku anapofika.
Kila anapofika
Ila kwa kipindi hiki, kwa wiki hii habari ni hiyo.
naongeza nguvu.
Tunaongeza nguvu. Elimu nyingine pale zinasimama, lakini tunaongeza zaidi elimu ya unyonyeshaji katika kutia msisitizo wa swala hili la unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Kwa hiyo ni moja ambayo tumejipanga katika vituo vya kutolea huduma. Lakini pia kwenye ngazi ya jamii tuna wale wahudumu wa ngazi ya jamii ambao mara nyingi wanatusaidia kutembelea nyumba kwa nyumba. Kule ambako mtoa huduma kwenye ngazi ya kituo kutokana na majukumu mbalimbali hafiki. Tuna hawa wanaitwa CHW. Wanapita nyumba kwa nyumba kwenye hizi nyumba za walengwa wenye mama walio chini ya watoto chini ya miaka 5. Hii sio tu kipindi cha maadhimisho, huwa wanafanya katika ratiba zao kila siku, katika kila mwezi na wanatoa taarifa. Kwa hiyo hawa pia wanapita wito sasa hivi katika wiki hii, nao ni elimu ni hiyo hiyo. Wanaopita kule majumbani, basi elimu ni kutoa hii wiki, kutoa elimu ya umuhimu wa maziwa ya mama, ulishaji wa watoto wadogo katika hii wiki ya unyonyeshaji. Kwa hiyo kwenye ngazi ya jamii kule kwenye kata zetu, kwenye mitaa, wanashirikiana na uongozi wa kata na mitaa pia kuenda kuhamasisha tuende pamoja na kauli mbiu ya kwamba kuchukua hatua kuendeleza swala zima la unyonyeshaji kumsaidia mama. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake. Dodoma tumejipanga kwa namna hiyo, lakini pia tunatumia vyombo vya habari kama hapa tuko leo Dodoma TV, imeweza kutupa hii fursa kuongea na jamii, kuwaelezea. Naamini wana Dodoma wanatusikiliza, wanatutazama, na naamini tuko pamoja, kwa sababu mara nyingi pia apart from ukiacha wiki ya maadhimisho, tumekuwa tukiendelea kutoa elimu, tunakutana nao katika jamii, katika shughuli mbalimbali, katika mipango yetu ya kila siku, tukitoa elimu, tukitoa mafunzo katika kulisha watoto, katika kusaidia swala hili la unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mama na mtoto.
Sawa sawa. Na tukihitimisha hapo, Frida, wito wako kwa akina mama wanaokutazama lakini wakina baba pia.
Ya, ndugu mtangazaji, labda wito wangu kwa kina baba, kina mama wanaonitazama, kwanza ni wasii wawahi kliniki. Mama anavyojitambua ni mjamzito, awahi kliniki ili tuweze kumwanzishia hii elimu mwanzoni kabisa anavyojihisi mjamzito, tuweze kwenda naye aweze kuelewa, na baba au mwenza aweze kumsindikiza na kupata hii elimu, ili wakiipata kwa pamoja mwanzoni kabisa ni vizuri sasa watakuja kuitumia hata baada ya kujifungua, ili mtoto wao aweze kumnyonyesha, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema maziwa ya mama yana virutubisho vyote. Kwa hiyo mtoto atakuwa akiwa na uelewa mzuri, atakuwa ana afya nzuri. Kwa hiyo mtoto ambaye hajapata maziwa ya mama atakuwa anashambuliwa na maradhi mara kwa mara. Kwa hiyo ni wasii waanze kliniki mapema mara tu mama anavyojihisi mjamzito ili aweze kupata elimu kwa ufasaha.
Sawa, asanteni sana kwa kuja. Natamani tuendelee kuzungumza, lakini naomba kwa leo tuishie hapa na tutakuja tena kuzungumza siku nyingine. Mwisho hapa nimegusia kwamba atoe wito pia kwa kina baba. Naomba nikiwaita tena msisite kuja, tuje tuzungumze umuhimu na wajibu wa kina baba katika swala la unyonyeshaji. Lakini swala la ulishaji sasa kwa wale watoto waliofikisha miezi 6 wanaanza kupata vyakula, ni vyakula gani wapewe na kadhalika na kadhalika.
Sawa.
Siku nyingine tutakuja kuzungumza haya.
Sawa sawa.
Asante sana mtazamaji, tumekuwa na afisa lishe jiji la Dodoma, Semiva Juma, lakini na Frida Tesha, huyu ni mratibu wa mama na mtoto Dodoma Jiji. Tumefikia mwisho kabisa na tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kupata dondoo za michezo.
Auto Mechanics and Wheels. Mafundi wazoefu wa magari, tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance, Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oili, filta na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheri ya Engine na kwenye sheri ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita, kwenye sheri ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma tupigie 0739073009. Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
K Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja, kama vile mahotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia wauzaji nguli wa vifaa vya umeme kwenye top 5, wa kwanza ni Star Shopping Center. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme aina zote, vifaa vya nyumbani kama vile friji, freezer, water dispenser, microwave, furniture aina zote, taa za kisasa, majiko aina zote, printer, photocopy machine, vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, speaker na kadhalika, vifaa vya studio aina zote kama vile sound card, keyboard studio na kadhalika, vifaa vya ufundi kama vile circular saw, blower, computer machine, chain saw machine, compressor, mashine ya kukata majani, mashine ya kukanda unga, mashine ya kukata nyama na drill, mashine aina zote, vifaa vya saluni pamoja na cherehani aina zote. Wapo Dodoma, Mwangaza Road, barabara ya 6 kwenye kona, au tupigie simu namba 0754 663830. Nyote mnakaribishwa.
Katika maonesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma TV itakuwa ikikupatia taarifa mbalimbali toka katika viwanja hivyo, mambo ambayo yanajiri. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Ewe mfanyabiashara, unakaribishwa kutangaza biashara yako sasa kwa bei ya punguzo kubwa katika msimu huu. Wasiliana na kitengo cha masoko kupitia simu namba 0714504202 au 0717090651 au 0715296668.